Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Kaskazini TV? Bado tuko eneo la msiba bana, eneo ambalo ndo linakutanisha watu wote sababu ya zoezi moja tu la kwenda kumstiri ndugu yetu, kaka yetu Ruge Mutahaba, mkurugenzi mzalishaji wa vipindi Clouds Media. Na baadhi ya watu ambao wamefika kwenye msiba tunaye dada yetu bana Lina. Sasa kuzungumza mawili matatu. Dada vipi?
Poa, mambo vipi?
Bana poa, pole sana.
Asante, nashukuru.
Bana Lina ni moja ya mtu ambaye anafanya vitu vingi sana kwenye kuangalia ni jinsi gani maisha yake yanaweza kukaa sawa, lakini pia Lina ni mwanadada ambaye anajiheshimu na kujielewa. Sasa leo tumekutana naye kwenye eneo hizi za Mikocheni ambako ndiko mwili utakapofikishwa. Baada ya hapo utaratibu mwingine utafata. Sasa hebu tuanze hapa. Dada Lina ni moja ya mtu ambaye enzi za uhai wa Ruge mshafanya vitu vingi sana. Nikikupa nafasi ndogo tu unitengenezee CV ya Ruge, utaitengenezaje?
Okay, kwanza kabisa naweza nikasema Ruge, hamna mtu ambaye hajui Ruge ni mtu wa aina gani, kwa sababu tusiulizwe tu sisi wasanii. Ruge alikuwa na msaada hata kwenye jamii pia, na msaada huo ni mkubwa sana ambao aliufanya kwenye ile nilikuwa ni programu yake, sio niite kampeni ya fursa, yes. Na kwa hiyo kupitia ile watu wengi sana wakaweza kumtambua Ruge ni nani na ana mchango gani katika jamii. Lakini mimi kama mimi naweza nikasema Ruge ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu, kwa sababu nisingekuwa hapa sasa hivi bila yeye. Na alikuwa ni mtu mzuri, mwenye moyo, sio mchoyo wa fadhila, na ni mtu ambaye alikuwa anaingilia maisha yetu binafsi pia. Hakuwa ni mtu ambaye anaishia kwenye muziki tu, mpaka maisha yetu kufuatilia, kuhakikisha kwamba watoto, familia, baba, mama, wazazi wanaendeleaje. Na ndio maana sisi kama THT Ruge tunamuita ni baba, kwa sababu jinsi upendo aliokuwa anatuonyesha ulikuwa ni zaidi, mtu baki hawezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo tulikuwa tunashangaa huyu ni mtu wa aina gani? Kwa nini, unajua? Hivyo kwa hiyo naweza nikasema hivyo ndivyo jinsi ambavyo Ruge alikuwa. Siwezi kumfafanua sana kwa sababu vitu vingi vinajionyesha. Vitu vingi viko wazi, hamna mtu asiyejua Ruge alikuwa ni mtu wa aina gani. Yes.
Ebana, nahisi umesikiliza vizuri maneno ya dada yetu Lina, msanii wa mziki wa Bongo Flava. Juhudi ambazo zimemfikisha hapa ndani, pia kuna juhudi za kaka yetu ambaye ni marehemu Ruge Mutahaba. Amekuelekeza vitu vingi sana na imani umeelewa. Sasa mimi nataka uwadhibitishie Watanzania kwamba juhudi za Ruge zimesababisha leo Lina kufahamika Tanzania nzima.
Yes, kama nilivyosema awali, nisingekuwa hapa kama sio yeye. Kwa kweli alikuwa na msaada mkubwa sana kwenye maisha yangu. Nashindwa sijui niseme nini, lakini hivyo, kiukweli sidhani kama naweza tena kuongea. Yeah.
Naweza kusema marehemu alikuwa karibu na kila mtu, lakini tunajua kuna familia hapo katikati na nini. Kiukweli Mwenyezi Mungu mwenyewe inshallah atamweka mahala alipomwandalia, na imani katika mitihani hii tuliopewa mojawapo ya kifo, Mwenyezi Mungu pia alitupa uwezo wa kusahau. Lakini mazuri yake tutayaishi, ila maumivu najua yataisha. Kwa hiyo cha msingi ni kuendelea tu kumwomba Mungu na kuiombea familia yake na watu wake wa karibu. Nafikiri hayo ndio naweza kusema sana.
Labda Ommy, kwa watu wengi wanamjua Ruge Mutahaba kwenye kazi sana.
Yeah.
Tunatamani ushare na sisi maisha yake nje ya kazi, alikuwa ni mtu wa aina gani?
Kama navyoweza kusema, unajua Ruge alikuwa serious sana kwenye mambo ya kazi, hususan kazi. Alafu ni mtu ambaye anaweza kukwambia yani hapo hapo kama umeharibu. Alafu ilifikia time we mwenyewe unajiandaa, labda kama mfano show zetu kwa tunafanya Fiesta, mara nyingi alikuwa ndo kwenye production, alikuwa asimami kama boss, alikuwa anasimama kuhakikisha, sababu kitu alichokuwa anakipenda zaidi katika maisha yake. Kwa hiyo alikuwa anahakikisha kila kitu kiwe perfect. Atataka uende na umshirikishe ufanye nini. Kwa hiyo ikienda labda ukumshirikisha alafu ukaja ukafanya show mbaya, yani sisi wasanii, akwambie msanii yoyote hapa ambaye ameweza kufanya kazi na yeye, ilikuwa Unaweza ukajisikia bora usemwe na mashabiki umefanya show mbaya kuliko akikusema Ruge. Yani roho itakuuma, unaona bana bosi bwana hakulizika kabisa nilichokuwa nimekifanya. Kwa hiyo kwenye kazi alikuwa very serious, lakini nje ya kazi mtakaa naye, mfano kama zile mkisafiri hotelini, sometime mkipata bahati tunasafiri labda gari moja ile kutoka mkoa mpaka mkoa, mtapiga story, utani na nini, atacheka, atafanyaje. Unajua kama mimi mtu wa jokes, nakumbuka siku moja tulikuwa tunatoka Tabora tunaenda Singida, kwa mara ya kwanza nilimchekesha akacheka mpaka machozi akatoka. Ndio nani alicheka sana, mimi sikuwahi kumuona amecheka to the maximum, kwamba unajua ile mtu akicheka mpaka machozi kutoka. Yaani mimi mwenyewe sasa leo kweli nimemfurahisha boss, unajua eh? Kwa hiyo ni kitu cha faraja sana sana ambacho naweza kujivunia mwanzo pembeni na maisha ya kazi alikuwa ni mtu aina gani.
Ruge amelala, lakini tunaamini kiroho anatusikia. Ungetamani kumwambia nini asikie?
Kama kweli manake siri ya wanaotangulia anaijua Mwenyezi Mungu. Lakini kama ni kweli wanatusikia, basi yeye nafikiri cha kumwambia anaona upendo na watu jinsi wanavyoumia. Binadamu hatujakamilika, umeelewa bwana. Kila binadamu ana mapungufu yake, lakini mimi naamini sasa hivi na sisi kwa imani mfano ya dini yangu, wanasema marehemu hasemwi vibaya. Kwa hiyo kwenye mitandao unakuta mambo mengi yanaendelea na nini, lakini watu wajaribu kufikiria kwamba kuna familia, kuna watoto, kuna watu wanaumia, umeelewa? Kwa hiyo tusitumie vibaya pia mitandao kwa ajili ya likes tu na comments na nini. Tujaribu kufikiria familia, lakini na yeye mwenyewe kama anatuona na anatusikia, basi anajua kabisa kwamba wapo vijana wangu wananipenda kwa dhati, umeelewa? Na amefanya mengi mazuri, umeelewa? Siku zote ukweli usemwe ni kwamba industry ya Tanzania, umeelewa? Watu wa leo hii hapa, nakumbuka nitakupa tu mfano mdogo. Zamani ilikuwa mtu ukifanya video unawaza Salama Jabiri atakutoa wapi makosa. Huwazi mashabiki, yani unamuwaza Salama. Lakini kwa sababu Salama alitengeneza kitu ambacho kikafanya watu kuogopa Salama kukucriticize, inabidi utengeneze video nzuri. Sasa ilikuwa na hivyo na kwa Ruge, ilikuwa inafanya msanii anaweza akakucriticize, ukatuma nyimbo kwenye group ya wasanii na yeye yuko, akakujibu hapo hapo mbele ya wasanii wenzao, bwana du, hiyo nyimbo mbaya. Afu imagine ushashoot video na ndo unataka kuitoa, umetuma link ya YouTube, watu waangalie, afu wanakuambia da, umefeli bwana, hiyo nyimbo mbaya. So unajaribu kuangalia gharama nini, lakini angalii gharama, anaangalia career yako. Umeelewa? Kwa hiyo watu wengi sana, kuna mengine hapa ni yalikuwa ni mambo personal ambayo ametusaidia. Maanake kuna mengine tunaweza kumsifu kwenye public, lakini kuna mengine pia vitu personal ambavyo ulikuwa unamfuata pembeni, bana boss na ABCD unanisaidia vipi? Anaweza asikusaidie kifedha, lakini akakusaidia kimawazo au jinsi gani utatatua.
Pole Tanzania, pole kwa wananchi wote wa Tanzania ambao wameguswa na hili tatizo la kuondokewa kwa kaka yetu Ruge Mutahaba. Ni moja ya kijana ambaye alikuwa anaonyesha ni kitu gani anacho, ni upendo gani ambao wanao kwa sisi wa Tanzania. Ametengeneza vitu vingi sana kama fursa kwa vijana kuweza kujiajiri, kukubali matatizo ambayo mwisho wa siku nayaona kawaida. So Ruge alitujenga. Mimi ni moja ya mtu ambaye nimefaidika pia na project yake ya fursa kwa kunifundisha kujiamini, kukubaliana na kile chochote kinachotokea kwenye maisha yako ili uweze kusimama. Tumezungumza mengi na dada yetu Lina, cha muhimu endelea kufuatilia matukio yote kwenye tukio la msiba. Mimi naitwa